إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها ليوم يجعل الولدان شيبا. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Waheshimiwa Waislamu, utangulizi wa khutba yangu, dunia nzima Ijumaa leo mimbari zote makhatibu watavopanda kwenye mimbar, lengo ni hili moja, dunia nzima lengo ni moja. Khutba zote zinalenga kuwafanya tu watu kuwa wema, ndio lengo. Mada zimetofautiana, lakini wote lengo ni moja, kuwafanya watu kuwa wema, kutoka ndani ya njia hii na washike njia hii, ndio lengo. Ili niingie kwenye mada yangu, nikubalie niwalete baadhi ya watu, si wote, lakini wema wametutangulia, na si katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wema wamepita kwenye hii dunia, na wema unagawika kwenye sampuli tofauti, lakini nichukue wema wao kwenye kitu hiki kimoja, namna gani walivyoishi hao na waheshimiwa wazazi wao, wema kwa hao. Yuko jamaa anaitwa Haiwa, si sahaba, katika wanazuoni umetangulia nyuma huko. Haiwa mwanachuoni mkubwa. Haiwa na halaka kubwa ya wanafunzi. Haiwa hajatoka chumbani, hajatoka ndani, huwa umejaa watu wanakuja kupokea ilmu. Shekhe, hapana ya kubahatisha, faqihu kweli kweli. Haiwa anapotoka ndani akakaa kwenye kiti, tayari darasa limeanza, umma umefurika, watu wamesafiri kutoka sehemu tofauti kuja kufuata kikao cha Haiwa. Tayari amefungua mlango, darasa limeanza. Bi mkubwa mama yake anakuja, tayari kawa mzee kongwe. Wanafunzi wanampa bi mkubwa njia, dalili ya kuwa anamkusudia mwanaye kule mbele. Haiwa anamtizama mama yake, mama anamsogelea, kabla hajafika kwa mamita kadhaa anamwambia qum ya Haiwa, qum ya Haiwa faalifi dajaj. Subhanallah, simama Haiwa, simama, toka kwenye hicho kiti, simama, nenda ukafungulie kuku uzipe mahindi. Mbele ya umma ya wanafunzi wametoka sehemu tofauti kuja kufuata kikao. Wanafunzi wanasema sie ndio tunainama. Unatazama, labda tumwambie shekhe wetu sisi tusaidie hiyo huduma tukaifanye. Haiwa anasimama, anafunika kitabu, anakwenda kuzipa kuku chakula nyumbani kwao Haiwa. Mama anarudi ndani. Wema wamevoishi na hao waheshimiwa. Mwingine kinyume na Haiwa, wenzake wamemtembelea, wanamwambia anta abarru nasi, wewe ni katika watu tumevo kukagua na kukufuatisha macho, ni mwema sana kwa mamako wewe, lakini kuna kitu kimoja kinaweka dosari kwenye wema wako kwa mama yako huyo huyo, tumekigundua baada ya kukufuatilia kwa muda mrefu. Akasema, kitu gani mtakuwa mmenisaidia, labda hicho ikawa ni dosari kwangu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale jamaa akamwambia, tumekuona tunavokuwa hapa unakula peke yako na mama yako anakula peke yake, kila mmoja ana sahani yake, hilo tu.
Kama tungekuona unachangia sahani moja na mamako, ndugu yetu wewe ulikuwa umemaliza, mwema sana kwa mamako, mengine yote uko sawa. Yule jamaa kainama akawaambia, ni kweli na hilo nililiona, lakini nilitazama, sikushindwa kula na mama sahani moja. Nilitazama nikaona chakula ndiyo hiyo, naweza nikatazama mimi ninalenga niokote ile, kumbe na mamangu mwakili yake analenga na yeye aokote pale pale. Mkono wangu ukatangulia wa kwake, mimi nikaokota, mama hajasema, nikaokota pale nikala, na hofia hilo likitokea nitakuwa nimefanya dhambi kubwa, nimemtendea mamangu. Nikaona kumbe ile ile chakula niweke mwenye sahani, mamangu awe huru, nisianguki ndani ya hiyo dosari. Ndio sababu nimefanya hilo. Tazama hawa wamevotangulia namna gani walizikokota baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. Nu'man ibn Thabit, huyu ni Abi Hanifa rahimahullahu ta'ala. Abu Hanifa, nani duniani asiyemjua Abu Hanifa? Abu Hanifa kwenye darasa lake hivyo hivyo, umma umefurika. Mama anakuja anamwambia Nu'man, qum. Abu Hanifa, simama. Abu Hanifa anasimama. Mama, niamurishe. Mama anamwambia njoo, njoo. Tena sitembei hivi, nataka leo niweke kwenye mgongo, tunakwenda kwa fulani. Subhanallah, darasa limeanza mama, wanafunzi wamefurika. Abu Hanifa anatazama, anamwambia mamake saman wa taa, lakini mama, kwa fulani tunakwenda kufanya nini? Nijue angalau shida. Sikiliza majibu. Mama anamwambia nina suala langu linanisumbua la dini, nataka kwenda kumuuliza huyo. Na huyo anakwenda kuulizwa swala la dini ni mwanafunzi wa Abu Hanifa. Tizama mtihani wa wazazi. Huyo anakwenda kufungiwa safari, amebebwa Abu Hanifa, amebeba mama mgongoni, ni mwanafunzi wa Abu Hanifa. Mama anamwambia sitaki wewe, mwalimu wangu mimi ni yule, nataka niulize swala langu kwake yeye, nipeleke. Abu Hanifa na mamaye mgongoni anafika, mwanafunzi anatetemeka, shekhe, nini tena? Mamako amenambia nimlete, ana swala lake la dini, anataka umjibu, jisikie huru. Abu Hanifa anakwenda pembeni, mama anakaa anazungumza na mwanafunzi wa Abu Hanifa. Hawa namna gani wameishi na hawa waheshimiwa. Mimi ninasema waheshimiwa. Mwenyezi Mungu, baba zetu, mama zetu, wale wamekwisha tangulia kunako haki mbele yako, Mwenyezi Mungu wasamehe, wahurumie. Mola, tunakuomba panua kaburi zao. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kaburi zao ziweke nuru. Walikuwa ni binadamu, kuna yale walianguka ndani yake kama binadamu. Mwenyezi Mungu, majina yako msamehevu, mwingi wa huruma, wahurumie. Ndugu zanguni, ninaingia ndani ya mada yangu. Kama unatuona tupo, kama tupo ndugu zangu, hivi tulivyo, hatukuja kama malaika, tumekuja kutokea kwa baba na mama. Kama tupo, tumekuja kutoka kwa baba na mama. Huyo baba na mama, ninazungumza seti akili yako kuwa tunazungumza mtaa wetu Buyenzi. Nazungumza seti kwenye akili kuwa nazungumza Buyenzi kwa sababu ni mtaa umetulea, tumeishi ndani yake, tumekuwa ndani yake. Buyenzi iko kote picha. Labda nikileta mfano Afghanistan, Sheikh Jamali, labda hilo mpya hilo linawezekana, lakini Buyenzi, mimi na wewe si tumeishi ndani ya Buyenzi, si tunaijua? Kwa hiyo nazungumza kitu ambacho labda wewe unakijua zaidi yangu mimi. Buyenzi, hao wazee wametulea. Unaikuta nyumba umma ndani ya nyumba umma, Allahu akbar, kichwa na rubani ndani ya hiyo nyumba, mtu mmoja ndiye baba. Umma ndani ya hiyo nyumba kuna baba mdogo, kuna shangazi, sijui kuna hivi, kuna ndugu wa hivi, kisha kuna vitoto vya huyo mzee. Lakini medamu waliishi maisha ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi wale wote.
Ndani ya hiyo nyumba unawakuta thalath wajabatin fil yaum, wanakula mara tatu kwa siku, wala hakuna tatizo wala shida. Buyenzi hayo tumeyaishi umma shekhe, na wote time tatu bila shida. Leo ndani ya nyumba, labda ukitazama familia imo humo ni mtu na mke, na labda ukikokota mtu watatu ndiye mheshimiwa mwingine watatu, yaya au mfanyakazi huyo ninamwita mheshimiwa mwingine watatu, amekirimiwa kukaa ndani ya hiyo nyumba, lakini mwingine hamna. Ndio zama zetu tumo ndani yake. Alafu yatazame maisha ambayo tunayo leo na maisha walikuwa nayo wale. Tumepoteza dira, tumepoteza sera, na ndio unaona hali tunakwenda nayo. Umma maisha yao yanasogea, wanatembea. Umma wale wazee Mwenyezi Mungu awarehemu kule waliko, ndani ya nyumba hiyo hiyo, ndani ya nyumba hiyo hiyo. Ninasema ndugu yangu, nazungumza Buyenzi, na wewe ukiwa ni wa Buyenzi mengi utakuwa unayajua zaidi yangu mimi. Wale wazee unawakuta wameimarisha mji wa Bujumbura, ni wale wazee. Mtu atasema Sheikh Jamali, wameimarisha mji wa Bujumbura vipi? Wameimarisha mji wa Bujumbura, ni wale wazee. Ni Buyenzi ile ile, kwa kuwa walituweka makini sana, akili zikawa zimetulia fasi moja sana, tukajikuta alhamdulillah, kila mmoja anatoka hapo anakwenda sehemu nyingine. Neema ya ule utulivu tulokuwa nao ukatufanya kujipanga vizuri. Wale wazee mji wa Bujumbura. Sawa na muda mfupi wa khutba, ichukue aya yake Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu, hal jazau lihsan illa lihsan, hivi malipo ya wema jamani si wema? Ndio Mungu anasema, mtu akikutendea wema matokeo yake shukrani ni kumfunga, shukrani yake ni kumtukana. Mtu akikutendea wema, utu jaribu rudisha wema. Ndio Allah anasema hivi malipo ya wema jamani si wema? Sasa tazama malipo tunawalipa wale wazee. Buyenzi, nyumba zinasikitisha. Unaitazama nyumba hii, nyumba ukimkokota picha ya yule wanaitwa kielelezo kule asili ya nyumba, ukamkokota picha na hali ya nyumba leo hii nyumba ndani mle, bila shaka jikoni palikuwa panaandaliwa iftari mwezi wa Ramadhani. Ndani jikoni palikuwa panaandaliwa daku jikoni kule bi mkubwa. Ndani ya hii nyumba, katika nyumba zetu Buyenzi leo kule jikoni sio hayo mambo yameharibika. Jikoni kule panaandaliwa mishkaki na ndizi, na baada la asiri viti vinatoka barabarani, tayari imekuwa baa. Hal jazau lihsan illa lihsan. Jamani, watoto wa Buyenzi, hivi malipo ya wema si wema? Haya tunayafanya, ndio nikafahamisha kwenye mada yangu, tumesibiwa na nini? Anwani ya khutba ni vitu gani vimetusibu ndani ya kichwa mpaka kuwa mwenye maisha namna hii, mpaka kukata kamba kiasi hiki? Hii ni nyumba ya Muislamu shekhe. Humu jikoni palikuwa panaandaliwa iftari daku. Humu ndani mzee alikuwa akija, labda amekusha swali, nimechelewea huko, subhanallah, jamaa imenipita. Kibla anaelekea kibla, anatekeleza rakaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Leo pale alokuwa anaswalia ni makarto ya bia na kadhalika, na hivyo imekuwa ni baa barabarani. Sitaki jamani kurudia kwenye umri wa miaka 15 kule nyuma nikae nataja barabara na namba, nitakuwa nimerudi kwenye umri wa miaka 15, inanikatalia hiyo. Lakini barabara na namba zipo zinajulikana. Buyenzi, hivi malipo ya wema jamani si wema? Tumerithi wapi vitu na tabia za namna hiyo? Vipi tutapata ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mfumo wa namna hiyo? Mambo yanakwenda hivyo. Hawa wanayofanya hayo ndani ya nyumba yao, Ni moja kati ya njia mbili. Wanaweza kuwa wameuza wao wenyewe moja kwa moja wakauzisha. Hakuna shekhe atakwambia kuuza haramu, hapana, kwa sababu kuna masala lazima kugawa mirathi, sio lazima kusema ng'ang'anieni hapa kuuza, kama maslahi yako kwenye kuuza wauze. Wakawa wameuza, au wakawa wao hawajauza kwa mteja ndio huo, lakini wakaweka jengo lile sokoni. Wakajitokeza vijana ambao mbele yao wanaona pesa, vijana ambao katika kichwa chao tayari imeseti ni pesa tu, vijana ambao wanakwenda na kanuni inasema alghaya tubariru alwasila, lengo linasafisha njia. Kama mbele ni pesa, yoyote amekaa hapa mbele yako au chochote kile, pitua, lakini ufikie tu zile pesa. We hapana kutazama tena haramu, hapana. Kama pesa ni zile, basi njia yoyote hapa katikati we pita, alghaya tubariru alwasila, lakini utajike katika dunia kuwa umezifikia zile pesa. Njia zinatumika kwa vijana wengine kwa sasa, nyumba hii inauzikana, na anatazama wa upande wa pili kule, anataka kununua nyumba hiyo, lakini nikiwasoma wale fununu zinanijia kama mimi si rahisi kuniuzia pale. Wanakuwa wanacheza na vijana wengine ambaye anajua huyu yuko Canada, huyu yuko Germany, yule ndiye anajitokeza kama mwenzetu anakuja kupatana nyumba ile. Sisi tunamuuzia, tunajua tunauzia Selemani wa Canada, karatasi zote na kadhalika na hivyo tayari, halafu baadaye anampasia yule. Ndio njia inatumika hii, njia inatumika sana. Mimi nasema laanahumullah, Mwenyezi Mungu awalaani. Wallahi, mbinu moja mbaya sana, mbinu moja mbaya sana. Halafu tazama hizi njia tunakwenda nazo, nani katajirika? Tazama hizo nyumba tumepoteza, watazame wale warithi sasa waliofanya hayo, nani ambaye yuko sawa leo? Hamna shekhe. Kumbe wakati muumini unakwama kwa jambo fulani, tazama utajikuta wewe na Allah subhanahu wa ta'ala kuna tatizo, hapako sawa. Namtaka Allah msamaha kuhusu makosa yangu na makosa yenu pia, nanyi pia fanyeni hivyo, mtakeni Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ni mwingi wa kusamehe waja wake wanaokosea wakarejea kwake. Astaghfirullah. Wassalatu wassalamu latamani lakmalani ala khairi khalqillahi ajma'in Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala salamu kwa mtume wa umma Muhammad na ali zake na masahaba zake na wote wataofuata mwenendo wake mtume kwa wema hadi siku ya Kiyama. Allah twamuomba tuweke miongoni mwa hao insha Allah. Ndugu zanguni, vijana wenzangu, ninarudi kusema wazee wetu wapo sehemu tuliwapeleka, wapo ihsani ya wema walotutendea, nisiye kuwafuatisha kule ihsani na wema, wapo wametulea. Kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuache wazee wake, lakini kwa yule ambaye tu ni mama za mazao alimnyonyesha. Ukirudi kwenye sira, Waarabu walivyokuwa na ada zama zile na mila na desturi za mazao, akizaa mtu mtoto ana baba ana mama, mama yupo sawa, lakini wanafikia kumweka yule mtoto sehemu za vijijini huko, wanamkabidhi. Wanyonyeshaji wanapita, labda huyo mama wa kijijini na yeye kajifungua, kwa hiyo anayo maziwa. Haya maziwa yake yasiishie tu kwa mwanaye wa kuzaa, anayafanyia kazi na anayapatia faida. Wanakuja mjini kutafuta vitoto vya kwenda navyo kijijini kunyonyesha kwa mikataba fulani. Mtume wetu amefikia mikononi mwa mama anaitwa Halima Saadia, kampeleka kijijini. Wanayafanya hayo Waarabu, wanasema tulikuwa na malengo, liansha atiflu safi dhihn, tukiyafanya hayo mtoto anakuwa anadunga akili mapema, anakuwa na busara ya mapema. Kitoto cha mjini na yule wa kijijini wako tofauti. Yule labda umri mdogo tayari anaanza kujimudu kimaisha, lakini huyu bado anamtegemea baba, bado hajajiweza. Wakasema tunalitazama hilo, acha uende kijijini, na wapa busara ya mapema. Halafu la pili, sahihul jism, anainukia yuko na afya nzuri kiafya, amejengeka vizuri, tofauti na mjini.
Na hayo unakuta linakubalika. Baridi ya Bugarama, mtoto mdogo hapa waweza kumpeleka ukadhuru maisha yake shekhe, lakini mtoto wa Bugarama yuko kifua wazi, hana nguo na afya iko sawa. Wakasema anakuwa na afya nzuri. Mtume wetu kapelekwa kwa Halima Saadia, kakaa kule muda na yale yalotokea, Halima na mume wake wanamrudisha mtoto kwa mama yake, karudishwa mtume. Halima amejaliwa kuishi, mtume imekaa kawa mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam. Unaona ni umri, miaka imekwenda, Halima macho yamekwisha potea, anatembezwa Halima kwa fimbo, kisha kuwa mzee kongwe. Amekaa mtume kwenye kikao, Halima anakuja anatembezwa kwa fimbo. Isome sira na historia namna mtume alivyonyanyuka kama vile anataka kuwaruka watu kwenye mabega. Watu wanashangaa, ya Rasulullah nini? Anasema innaha Halima, Halima, innaha la Halima, nimemuona Halima, alinilea mutoto Halima. Anakwenda kuwahi kumpokea na kumkumbatia Halima. Rasulullah, ingekuwa mama au nani, ilikuwa vipi mapokezi ya mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndugu zanguni, hawa waheshimiwa bado kuna wema wanahitaji kutoka kwetu. Hal jazau lihsani illa lihsan, hivi malipo ya wema si wema? Vijana, kuna vile vitu vinatangazwa na kunadiwa na labda vinafikia kutangazwa kwa lugha nzito sana, sadaka ya kudumu. Jamani, sadaka ya kudumu, watu wanapita wima, sadaka ya kudumu. Hivi kuna tatizo gani? Kuna nini hii sadaka ya kudumu? Marehemu mama, uwezo wa hapa nao, marehemu mama unamwekea sadaka ya kudumu. Wewe umefanya vizuri sana, ahsante, umefanya kitu kikubwa sana. Sadaka ya kudumu. Masikini marehemu mzee, kimya kimya na siri, anajua Allah subhanahu wa ta'ala, namwekezea mzee. Si zinapita hizo sadaka namna hii nyingi sana. Sio zote hizo sadaka za kudumu namna hiyo uongo, hapana. Fatilia, utakuta kuna ambazo sahihi kabisa, kweli biashara hiyo inatendeka ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini watu wanatazama. Wakati unaweza angalao kusukuma ihsan kwa wale watu kupitia hayo. Nitoe mfano mdogo, na sio mfano, ni jambo fika kabisa. Si leo vichwa vya Waislamu pale Kanyosha kuna uwanja sehemu inaitwa Ngenga. Mwaka jana wameswalia Eidul Fitri na Eidul Adha. Kwa kusema wapaswalie pale, wamelipa sehemu ya pesa imefikia karibu milioni 70 kulipa pale, hizo zimelipwa alhamdulillah. Haya, mnapata ofa ya kufanyia mambo yenu hapa, lakini bado safari inaendelea. Kunahitajika mapesa sasa hivi si chini ya milioni 116 milioni zinahitajika ili watu wamalize hapa. Sasa ni kwenu Islam pale, Waislamu wapate haya mamita, uwanja ambao mpana, mashallah tabarakallah, Waislamu wanamiliki sasa, hichi kitu ni cha kwao. Kuna uzito gani kijana kujitoa kusema swadaqatun jaria kwa ajili ya marehemu mama yangu? Hapana ile milioni, uwezo mimi ninao, mbona mimi nilivonunua sehemu nitaishi na nitapaacha. Niliuliza ni are ngapi? Are kadha, hizo ndogo hazinifai. Unataka jardin, unataka sijui hivi, hapa ndio watoto watakimbizana na kadhalika, na hivyo upuuzi mtupu, ndio mtu ana nani hivyo. Ukafika pale ukamwambia, kwani hapa are moja waliwapa kwa ngapi? Milioni 9.5. Haya, are moja kwa ajili ya marehemu mama yangu 9.5 hizo. Watu wakasogea, wanaondosha hichi kitu njiani. Unakuwa umemwekezea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na umma wa Kiislamu umeipa heshima. Waislamu, tuondoke maisha ambayo tunayo leo. Alama za nyakati penye tupo leo sio kule, inabidi watu wende na wakati unavyokwenda. Tusikai watu wa zamani wakati tumo mzama zingine, tumo ndani ya zama zingine. Simu kwangu, Sheikh Jamali bi mkubwa we, nina uwanja wangu huko ng'ambo, nilitaka shekhe uniwe mbele, nataka kutoa wakfu pajenge huko msikiti.
Asante sana mama, Mungu akulipe kheri. Uwanja unapima ngapi mama? Uwanja unapima 20 kwa 18. Mama samahani, sadaka yako nzuri, lakini mimi nikuelekeze kitu kingine. Sawa na vigezo na wakati tumo ndani yake, uwanja wa 18 kwa 20 haujajengwa iko msikiti ukaeneza mafaa ya msikiti kileo. Lakini ningekuomba niamini huo uwanja tumjengee imamu katika maimamu wananyanyaswa katika kupanga, aeshi amiliki hapo kama kwa kulelea wanaye, sadaka yako bado inaendelea. Huyo atateleza, anaondoka na kuona we hufai. Lakini ukweli wa mambo ndivyo. Uwanja mita 20 kwa 20 bado sawa na alama za nyakati tuliomo leo. Watu wamejifinya, labda imamu ndio huyo, harufu ya vyoo ndio hiyo iko jirani yao, wamekaa wamejifinya hapo hapo, kama vile tumeridhika, tunasema alhamdulillah, maisha yetu Mungu tuweke hapa hapa, maisha yetu ni haya haya. Wakati sio hivyo, ulimwengu uko kwengine. Watazame wale ninaowaita wanamume lakini hawana dini, watazame. Si mtoto wa Bujumbura, kokota FFB ya zamani, alafu tazama upande wa pili, tembea zunguka, unakuja kwetu huku, utakuta libarabara linakata meri ndio hii, mea ndio hii, alafu upande huu panda na lile lami wanaita Avenue de l'Université, panda na lile mkono wa kulia wote wale ni wanamume wasiokuwa na dini, mkono wa kulia unapanda mpaka mbele kule karibu ya station ya mafuta shekhe, kwenye korosi inakata kwa mzee Salisusa kule mbele bado ni wenyewe wanamume. Sisi tumeumbiwa hayo 20 kwa 20 panatutosha msikiti hapa tunakwenda. Alama za nyakati zinakwambia ulimwengu uko kwengine, lazima tembee kwengine. Kuna mfano niliutoa na ninautoa hapa, na kila Muislamu nilikuwa mbele yake kanyosha, akanambia shekhe, tena hilo ni kweli? Sasa hilo ni kweli, umelielewa leo? Hivi hilo ni kweli? Kwa miaka yote unaswali Idi halijakutokea, unaliona ni leo pale lilotokea, kwa nini usifikirie kusema huyu ni mimi? Sasa hawa wengine wote ni aje? Ukafikiria. Nimewambia sikilizeni, nikwambieni kitu kimoja. Ardhi kama zile muhimu sana kwa Waislamu. Mfano mdogo, tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani, Idi ndiyo hiyo kesho. Tunafikiria uwanja wa Idi taswalia iko tayari, alhamdulillah, tumeazimwa uwanja, tumepata kwa kuswalia. Tunakwenda kwenye uwanja, mashehe huku msikitini, kesho ndio Idi, matangazo yanapita, jamani, kwenye swala ya Idi watu ende na mswala wake, tena twende mapema, swala khatibu atafika saa 1:30, kwa hiyo watu waondoke mapema, na hivyo matangazo ya namna hiyo yanapita. Watu wanaamka mapema 12 wako barabarani, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wanakwenda uwanjani. Tayari Waislamu wanafika wamependeza, wamekaa. Ile 1:30 khatibu anafika 2 kamili, anafikia kwenye mic, jamani, simameni tuswali. Watu wote wanasimama wanaswali. Niliuliza swala langu na ninauliza hapo ulipo, ujiulize, haya ni vipi? Simameni tusali, watu wote wanasimama, tunataka kuianza swala na wote wanaswali. Hivi shekhe, hawa wote wamesimama toka 12 wako kwenye swafa mpaka 2 khatibu amefika, wote wako na udhu? Ndio ilikuwa swala langu. Hawa wote, wewe unaamini wote huyu umma wako na udhu, lakini wote wanasali. Hivi katika vitabu vya fiqh au kuna ruhusa imewekwa swala ya Idi unaweza kuiswali bila udhu? Wapo ambao wametengukwa na udhu shekhe, lakini mazingira hayakuandaliwa, miundombinu, wapi wataweka udhu wao sawa, wapi yule ambaye tayari labda sukari na kadhalika anataka kwenda adabuni, wapi hivi. Mambo tumejiweka ndani ya wavu mgumu sana, lakini watu hawafikirie. Tukiwa na cha kwetu wal muslimin wa adhilla shirka wal kafirin wa adhilla shirka wal mushrikin. Allahumma rabbana atina fi dunyana hasana wa fi akhiratina hasana wa qina adhaban nar. Allahumma innana nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.